Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu. Kama ulivyosikia, tuko naye waziri wa afya katika taifa la Kenya, Nakhumicha Wafula, ndani ya studio zetu. Karibu sana waziri, ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Uko salama?
Niko mzima, kuna afya tele.
Good to see you. Good to see you.
Thank you very much.
Karibu sana ndani ya Radio Maisha asubuhi ya leo. Naitwa Solomon Nzuli na tuko na mengi ya kuzungumza, lakini first things first, waziri. Mwaka mmoja hivi sasa umekaa katika afisi, unaweza kuzungumziaje ndani ya huu mwaka mmoja ambao umekaa katika afisi ya Wizara ya Afya, waziri?
Asante sana. Na mwaka bado hujaisha. Nakumbuka vizuri sana siku ambayo niliingia ofisi ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 11.
Okay.
Kwa hivyo nimebakisha miezi miwili hivi nusu kufikisha mwaka.
Miezi miwili. Okay. Ehe. Naam.
But hivyo si kusema ya kwamba hakuna kazi tumefanya. Nimeanza kufanya kazi. Wajua wakati ambapo rais alikuwa anatafuta kura ya kuwa rais, alikuwa ameandika manifesto yake.
Yes.
Na kwenye manifesto yake kuna vile alikuwa amesema anataka afya iwe, alikuwa ameongelea mambo ya universal health coverage. Na akasema hivyo ndivyo anataka kila mwananchi awe anaweza pata huduma ya afya bila kutumia pesa mingi sana ama bila kupata any financial loss.
Alright.
Na hiyo ndio kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Na mimi ni yule kuamini ya kwamba heri uchukue muda mrefu kutengeneza shoka yako ipate makali, kisha ukishaanza kukata mti uchukue muda mfupi.
Okay.
Kwa hivyo kwa hii miezi nimekuwa nikiipa makali shoka ambayo tutatumia katika kufanya universal health coverage, kuhakikisha kila Mkenya ako na afya. Na sasa tuko tayari kufikia mwezi wa 10 tuna launch afya mashinani, universal health coverage.
Okay. Okay.
Yeah.
So kwa kusema kwamba umekuwa ukinoa hili shoka, umekuwa ukifanya nini haswa kulinoa hili shoka?
Asante. Kwanza katika kuensure ya kwamba kila mwanakenya anapata afya, kuna mambo manne ama 4 pillars za universal health coverage.
Alright.
Kwanza ni mambo ya wafanyakazi, wale wahudumu wa afya, madaktari, nurses, clinical officer na kadhaa.
Okay.
So kile ambacho tumefanya kuhakikisha ya kwamba maslahi yao yanakuwa ya kujaliwa, na tumeweka maslahi yao, tumetilia maanani kuhakikisha ya kwamba hakuna mgomo wa madaktari, wa nurses, kuongea na hao. Nime launch kile ambacho kinaitwa Kenya Health Human Resource Advisory Council. Hiyo Kenya Health Human Resource Advisory Council ni ya kuketi na kutengeneza policy ya kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wahudumu wa afya yanashughulikiwa. Hiyo Advisory Council inaangalia yule ambaye mwanafunzi anaingia katika chuo kikuu kusomea udaktari ama anaingia kwenye mid level colleges kusomea nursing ama clinical officers, ya kwamba anashughulikiwa, tunakuwa na enough chances za wao kwenda kusoma. Na akishatoka kuna kile ambacho tunaita internship, ya kwamba tunaweza kumanage pale ambapo wanaenda kujifunza, na kisha akishamaliza internship ya kwamba tunatafuta nafasi ambazo wanaweza andikwa kazi na kushughulikia maslahi yao. Na pia wakitaka kuenda masomo ya juu, unajua hao madaktari na wauguzi wanaandikwa kazi na governors kwenye counties, lakini wakiwa kule pia wako na fursa ya kwenda kusomea masomo nyingine kama speciality yoyote.
Alright.
Hii Kenya Human Resource Advisory Council inashughulikia hayo masuala. So hiyo ndio pila ya kwanza ya afya mashinani ama universal health coverage, kuhakikisha ya kwamba kuna wauguzi.
Okay.
Pila ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dawa na pia tuko na commodities zingine za kutosha, kwamba mtu ukienda hospitalini ukiandikiwa dawa unapata dawa iko kwenye hospitali. Ukienda hospitalini unapata kama ni sindano inahitajika, syringe inahitajika, ama ni gloves ama ni gauze, unapata zipo. Na hiyo tunahakikisha ya kwamba tunataka kupatia mkazo wale ambao wanafanya local manufacturing. Sijui local manufacturing ni haswa nini kwenye Kiswahili, but I'm sure
Alright. Kutengeneza mambo hapa hapa nchini tu.
hapa hapa nchini. Kwa mfano kuna dawa hizi paracetamol, hizi antibiotics zinatengenezwa hapa nchini.
Yes.
Kwa hivyo tunataka tupatie hao wale ambao wanatengeneza hapa nchini wawe ndio wana supply public hospitals. Na katika hiyo kuhakikisha ya kwamba hospitali ziko na madawa, ziko na hiyo vitu yote, nimetengeneza KEMSA, nimelainisha KEMSA kwa sababu ndio institution.
Okay. Umeilainisha kabisa.
KEMSA sasa iko laini na tuko tayari sasa kusonga mbele.
You sure about that, waziri?
I am very sure, 100% sure ya kwamba we have the right board ambayo inaelewa nini inafanyika, inajua ni nini ambayo tunataka kuhakikisha ya kwamba kila hospitali iko na dawa, iko na mambo yote ambayo yanahitajika kwenye hiyo hospitali.
Okay.
Pia tuko na CEO acting.
And you have trust katika hii bodi ya KEMSA?
Naiamini 100%.
Okay. Okay.
Naiamini.
And if anything happens, Na tusikie tena kuna scandal lingine tena ndani ya KEMSA.
And if anything happens, mimi tutaangalia nani mwenye scandal, because si ati institution ni mbaya.
Alright.
Unajua scandal zinafanywa na watu binafsi.
Okay.
So mimi kazi yangu ni kuweka jicho pale pale ambapo kuna scandal, ninawaondoa. Lakini pia nataka kuongea na Wakenya, tusiwe tu ya kwamba tunaangalia kwamba scandal inafanywa na wafanyakazi peke yao.
Okay.
Kuna Wakenya huku nje mabwenyenye, cartels, hawa ambao wanataka kuinfluence decisions kwenye KEMSA.
Cartels. And there are a lot of them katika wizara yako, waziri. Okay.
Pia tutakuwa tunawataja, kwa sababu hatutaki kila wakati labda tunamfukuza CEO, tunaondoa board, ilhali wale ambao wanachangia katika kuoza kwenye hiyo KEMSA wako nje, ni mabwenyenye.
Okay.
Itafika wakati mimi kama waziri nitawataja jina kwa jina, niseme wewe achana na KEMSA, unaharibu afya ya Kenya.
Okay.
Pillar ya tatu, na rais ameongelea hii pillar, ni ile ya kuhakikisha ya kwamba tunatumia teknolojia, ya kwamba tuko na teknolojia ambayo inaweza angalia kwa mfano hata dawa kwenye nini kama iko available. Tunakuwa na teknolojia ili kwamba daktari yule ameketi kwenye hospitali kuu anaweza toa huduma kwa mtu ambaye yuko wapi? Mashinani.
Okay.
Na pillar ya nne ni health financing, kuhakikisha tutalifanya aje kuhakikisha ya kwamba kila mtu hapa Kenya anaweza pata matibabu.
Okay.
Wakenya sahii, ni vizuri niwaambie kwamba insurance iko chini sana. NHIF coverage yake iko chini sana. Wakenya sahii tuko over 50 million, almost 55 million by now in terms of population. Lakini ukiangalia wale watu ambao wako covered na National Health Insurance Fund ni wachache sana, labda ni robo tu peke yake, kwa sababu wengi ni wale ambao wako katika kazi. And in Kenya wale ambao wako na formal jobs, wale ambao wameandikwa kazi kama mimi na wewe, about 3.7 million only out of 55 million.
Okay.
Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata huduma ya afya.
Alright. So waziri, umesema by when tutakuwa tuna roll out universal health coverage?
Tarehe 20 mwezi wa 10.
Tarehe 20 mwezi wa 10. That is like in 2 months.
Yes, tarehe 20 mwezi wa 10, siku ya Mashujaa Day.
Okay.
Hiyo ndio siku ambayo tuna roll out universal health coverage. Lakini pia hiyo wiki mzima tutakuwa tunaongelea mambo ya afya, kila kitu ambacho tumefanya kwa sababu ya wafanyakazi wa hudumu ya afya, kila ambacho tumefanya kuhusiana na commodity security, health financing. Hiyo wiki yote nzima tutakuwa tunaongelea mambo ya afya.
Okay. Na ikishakuwa rolled out ni kwamba itaenda smoothly na Wakenya watapata huduma za afya, ya kwamba we are not just rolling out UHC kwa cameras, but in real sense tukienda katika hospitali, we are not getting the services, waziri.
Ndio kwa maana nimekuambia nimechukua muda wangu kuipa shoka yangu makali.
Alright. Okay.
Uliona jana tulizindua facility assessment, yani ile katika kukagua ama kijui Kiswahili kutathmini ile hali ya afya mashinani, ya kwamba jana nimezindua timu ya watu karibu 450 professionals ambao wanaenda mashinani.
Ehe. Okay.
Sasa waende waangalie, tukisema hii ni dispensary, je, iko na maji hii dispensary?
No, okay.
Iko na stima?
Okay.
Iko na dawa? Iko na wafanyikazi? Na wakishaangalia wataleta ripoti kusema ni nini ambacho hakiko.
Okay.
Kupitia katika hiyo ripoti ya assessment, ikishatuambia ni nini ambacho hakiko, sisi kama serikali sasa ni kufanya kazi pamoja na county governments to fill the gaps.
Okay.
Ya kusema kama walisema kliniki ya kule kwenyu ama kule penye mimi natoka Sekendu, tuko na health center pale, kama haina dawa, hiyo ripoti itatueleza. Kama labda wauguzi wako pale ni wachache na wanahitajika watano, wako watatu, itakuja ituambie kwamba kuna wawili. Na tunafanya hiyo nchi mzima.
Okay.
Mbona tunafanya assessment? Tunataka tujue ni wapi tutaweka pesa.
Okay.
Investment.
Okay.
Investment tuweke pale ambapo itaguza mwananchi. Ndio kwa maana tunafanya hivyo. Jambo la pili ambalo tumefanya na tutakuwa tunazindua hiyo tarehe 20 ni kutumia hawa tunaita community health promoters. Ni watu ambao wanaishi mashinani, si kamera, watu wanawajua. Na mimi nataka kuambia Wakenya, ikiwa kuna mtu ambaye ni community health worker na unajua haishi pale, tueleze, kwa sababu tumesema katika kila community, community health promoter mmoja atashughulikia nyumba 100. Ni mtu wa pale au watu wanamjua.
Okay.
Huyu community health promoter tumempa elimu, tumemtrain. Jambo la pili, huyu community health promoter tumempa first aid kit ambaye atakuja nayo kwenye nyumba. Kwa mfano, tumempa dawa ya minyoo ya watoto Akifika wakati ana register household, watoto wapewe dawa ya minyoo. Tumempa tembe za kutibu maji, yani chlorine tablets za kuosha maji, because sisi tunataka mambo ya afya sasa tuhakikishe ya kwamba tunaanzia mashinani. Tembe za kutibu maji watawapatia. Kama nyinyi mnateka maji kwenye mto, watawapatia tembe za kuweka kwenye maji, hiyo maji iwe ni safi. Watakuwa pia na hizi dawa ambazo mtu anaweza nunua over the counter kama paracetamol, ili wakija kwa nyumba yako wakupate uko na fever, watakupatia paracetamol.
Okay.
Jambo la tatu, hawa community health promoter watakuwa na vifaa zinaitwa nini hizi gadgets
Mkitupatia paracetamol itakuwa ni the first step, manake labda kesi inaweza kuwa bit complicated na unanipatia paracetamol for a very complicated case, waziri, I mean, really?
Yes. Sasa hawa community health promoter hao si wauguzi, ni first aid.
Okay. Okay.
Na wakishajua hali yako iko vipi, wataku direct kuelekeza ni hospitali ipi utaenda.
Okay.
Unajua tena sasa hivi katika wizara yangu tuko na watu, kwa mfano mtu ako tu na homa lakini ameenda kupanga laini Kenyatta, ile hali Kenyatta is a referral hospital. Sasa mtu amekuja na ambulance, ako kwa ajali, maisha yake iko hatarini, hawezi kushughulikiwa kwa sababu laini, foleni imejazwa na wale watu ambao wako na homa. Huyu community health promoter atakwambia, "Ukiwa na homa usiende Kenyatta, go to the nearest health center ile iko karibu na wewe."
Okay.
Hiyo ndio kazi ambayo watakuwa wanafanya. So si eti wanakupatia tu paracetamol, hiyo ni first aid tu, ili ukiwa barabarani kwenda hospitali at least fever ikuwe imekuwa managed.
Okay. So on a scale of 1 to 10, waziri, for the, tunaweza kusema ni 8 months.
Yeah. Yes.
In a scale of 1 to 10, 10 being the highest, 1 being the lowest, tunajipatia ngapi?
Singependa kujipatia marks.
Okay.
Wana Kenya ndio wananipa marks, wanafaa waniambie wa vile kulingana na hao wanaona naendelea vipi, na nataka kuomba wanitie moyo pia, wasinishushe moyo, niko tayari kuchapa kazi.
Watakupatia marks, okay. Aha. Unaendelea katika hiyo wizara. Kabisa. Alright.
Yeah.
Tumalizie kuhusiana na mambo ya universal health coverage, na kuna mmoja alikuwa ametuma jumbe anasema, tafadhali muulize waziri about the fate of UHC 3 years contractual workers whose contract ended on the 15th of May. She said the contracts were renewed, they received renewal letters, but they haven't received any pay since then, and they have been offering services, waziri.
Kwanza nataka kushukuru sana hao UHC workers, wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii.
Okay.
Walikuwa na contract ya 3 years ambapo vile amesema iliisha mwezi wa 5. Upon contract ya mtu ikiisha, unafanya review kuangalia ni vipi alifanya kazi.
Okay.
Kumbuka hawa wafanyikazi wa UHC wanafanya kwenye counties. Wanafanya kazi yao kwenye counties. Sasa sisi katika national level ni kuuliza county, jameni, ulikuwa na UHC 200, tueleze bado uko na hawa, tumerenew contract hivyo, lakini je, hawa 200 bado wako kazini ama hawako? Na kama wako, tutumie sasa details tena ili tukaweze kuwaweka kwenye payroll. Hiyo process ndio imechukua muda kidogo ya kuhakikisha ya kwamba kuna confirmation kutoka kwenye counties. Hizo confirmation tukishazipata zote, tuko tayari kulipa. Tuko na budget ya kuwalipa hao UHC workers, iko kwenye budget for the next year, pesa iko.
Okay.
But pia nimekuja kujifunza katika hii wizara yangu, na si tu wizara. Unajua mimi sijawahi fanya kazi serikalini pale mbeleni.
Okay. Hii ndo mara ya kwanza.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kufanya kazi serikalini. Pia kuna kujivuta na kuzembea kazini. Kwa mfano hiyo delay, I want to take full responsibility kwa sababu tulijua ya kwamba contract zinaisha Mei. Kuna mtu kwenye ofisi ambaye alistahili kuanza kushughulikia miezi 3 kabla ya contract kufanya nini, kuisha.
Hizo contract kabla hazija yes, true.
Unaona, so kuna kuzembea kazini, na mimi kama waziri ni kuangalia nani anazembea na kuhakikisha ya kwamba kama kutakuja na renewal nyingine ifanywe in good time, 3 months before expiry, tukuwe tumefanya all the paperwork, tukirenew watu wawe tayari kupata mishahara.
Okay.
Lakini pia nataka kuwatia nguvu au UHC workers. Tumeanza mazungumzo na counties ya kwamba wawe absorbed on permanent and pensionable basis kama wenzao.
Okay.
Na kaunti moja kama Mandera walishaweka UHC workers wao kwenye permanent. Sasa hawana contract. Juzi nilikuwa kwenye seneti nikijibu maswali, tulikuwa na gavana wa Nairobi akanihakikishia ya kwamba yeye wale wake wote wa UHC anawaweka kwenye permanent and pensionable. Na nimeanza kuwa na kuongea na governors wetu ya kwamba badala ya kuandika watu wapya kazi wakati unaandika wauguzi, first priority ipewe hawa UHC workers, kwa sababu tunataka hii mwaka ikiisha wawe permanent and Pensionable.
Okay. Pensionable. Okay.
Hilo ndio tunatafutia.
Okay, good ya kwamba umegusia hilo waziri, na kwa sababu umetaja magavana ni kwamba tunavyozungumza hivi sasa Devolution Conference inaanza Eldoret, na tunasema kwamba tumekuwa hapa kwa muda wa miaka 10 na serikali za ugatuzi. Kumekuwa na issues haswa katika sekta ya afya. Tunaona migomo ya mara kwa mara kwa madaktari ambao wanafanya kazi katika hizi serikali za kaunti, mpaka wakawa wanasema tulikosea kudevolve the health function kwenda katika serikali za kaunti, waziri.
Katiba ya Kenya imeeleza zile functions ambazo zimekuwa devolved. Na katika Wizara ya Afya kuna zile functions ambazo zilibaki national, kuna functions ambazo ziliwekwa kwenye county. Na Rais William Ruto ameshasema mwenyewe hamna haja sisi kwanza kuchukua zile functions za county kurudisha national, ilhali sisi tutafanya kazi vizuri pamoja na governors kuhakikisha ya kwamba hawa madaktari wanakuwa taken care of. Na ndio kwa maana nilianza na kusema kuna ile Kenya Health Human Resource Advisory Council.
Alright.
Hii ndio the negotiator ambaye itakuwa katikati ya kuhakikisha ya kwamba tunaongea na governors, national government, tunafanya kile ambacho tunahitaji kufanya kuhakikisha ya kwamba migomo haiko. Na pia ni kuongea kwa sababu hawa wauguzi wanaishi Kenya hii, wanajua vile uchumi ipo. Rais anafanya mikakati, ametia mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunainua uchumi, na tukishainua uchumi there will be opportunity for everyone. So kila mtu atakuwa na nafasi ya kufanya kazi na kufanya vilivyo, kuhakikisha mishahara inalipwa on time, welfare zao zinakuwa taken care of, na hiyo ndio namshua ndio mambo ambayo wanaweza goma kuhusu, but pia tunaongea nao mara kwa mara.
Okay.
Kumbuka pale mbeleni katika Wizara ya Afya tulikuwa na state department moja tu, lakini rais aliweka state department mbili, na mmoja ya hizo state department ni Public Health and Professional Standards.
Yes. Yes.
Kuhakikisha kumaanisha huyu principal secretary ambaye niko naye Mary Muthoni ako in charge ya hii state department. Yeye akilala akiamka anafaa kujua, je, our professionals wanashughulikiwa vipi?
Okay.
Na ndio kwa maana umeona tumeweza kuongea mara kwa mara kuja kuwa na migomo, and she's working very hard kuhakikisha ya kwamba ana focus kuensure ya kwamba wauguzi wanashughulikiwa, because they are a very very important pillar.
Okay.
Hatuwezi pata afya mashinani bila kuwa na wauguzi wa kutosha ambao wanafurahia kufanya kazi yao.
Exactly. Aha, good waziri, pia umemention kuhusiana na Rais Dr. William Ruto, na juzi mlipokuwa State House, waziri akasema kwamba baadhi yenu, kwa maanake unakaa katika baraza la mawaziri, baadhi yenu hamjui hata hii kazi ambao mnafaa kufanya. He knows vitu ambayo nyinyi wenyewe hamjui katika ministry zenu. Are you one of them?
Ah, jamani, si umenisikiza? Na Wakenya wamekuwa wakinisikiza. Do I sound like somebody who doesn't know what they are doing?
I'm just asking.
No, unajua pia Wakenya jameni, tuwe na subra.
Okay. 'Cause he knows, yeye ndo anajua vizuri. I mean,
Tuwe na subra, but give it to him.
okay.
His Excellency the President has been in this space for a very very long time.
Okay.
Na wacha nikueleze, mimi nimekuambia ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi kwenye public.
Okay.
Nimekuwa kwenye private, nimekuwa kwenye corporate. Ni vigumu sana kufanya kazi chini ya supervisor ambaye hana mambo ya kuelewa hiyo kazi.
Okay.
Kila wakati ukifanya kazi anaweza kuwa anaona ni kwamba huyu vipi, huyu vipi, lakini ukiwa na ule anakusimamia anaelewa kazi na wewe unaelewa kazi, nakwambia kazi huenda sambamba sana, not just in the corporate, in private sector, lakini hata public.
Okay. Okay.
If you have a supervisor who understands the job. Na I'm one of them, I'm lucky ya kwamba ninasimamia afya na pia yule ambaye amenipa hii kazi anaelewa pia. Kwa hivyo sisi tunajadiliana hapa na pale, mimi namweleza pia, they say iron sharpens iron, you know?
Okay. Yeah. Aha.
So ni kusaidiana na kupeleka Kenya mbele.
Wenyewe wanasema mgala muue, lakini haki yake mpatie.
Haki yake mpe.
Listening to you looks like you know.
And sounds like I know.
Yes, oh, actually that's the correct word. Sounds like you know.
Yes, and indeed I know.
Kile ambacho yes.
Yeah.
Okay, that's a good thing. Mulisign performance contract.
Yes.
Waziri, ilikuwa how many years? 1 year?
1 year performance contract.
1 year. Okay, so after this 1 year, to gauge Wizara ya Afya itakuwa wapi katika taifa la Kenya. Yeah, 'cause kusign performance contract means lazima tutakuwa tuna gauge. Hii ndo ambao ulisema utafanya within the 1 year, and indeed itakuwa imefanyika within the 1 year, waziri.
Asante. Jambo la kwanza, kila wizara inapewa mgao wa pesa, bajeti.
Katika wizara yangu ya afya, budget yetu ya hii mwaka ni 141 billion. Kwa hivyo jambo la kwanza nitakuwa naangaliwa in terms of performance. Je, hii pesa ambaye nimepewa kama wizara 141 billion, nimeitumia vilivyo ama visivyo? So Wakenya wataweza kupima. Na nimesema jambo la lile ambalo tunaanza nalo ni hili universal health coverage, community health promoters. Kwa miaka mingi hapa Kenya tumekuwa tukifocus on curative services. Watu wagonjeke, tunajaza mahospitali kule juu. Lakini hapa chini mashinani hatujakuwa tukitilia maanani. Na kwa hivyo mimi kama wizara yangu ile ambayo tumeweka kwenye performance contract ni kupindua fikra za Wakenya, kupindua vile tuna deliver healthcare. Ya kwamba sasa tuna focus katika hali ya kuhakikisha tuna promote na pia tuna prevent, tuna kinga ugonjwa. So Wakenya, kupima kwangu kwanza muone, je, hawa community health promoters watakuwa na manufaa kwenye community au la. Pili, kwenye wizara ya afya tuko na kile ambacho tunaita health outcomes. Kwa mfano, kina mama wangapi wanakufa wakati wa kujifungua? Hiyo ni jambo ambalo liko kwenye performance contract yangu. Na kwa sababu niko hewani na kina mama wananisikiliza, hii mwaka ya 2023-2024, unajua financial year ya serikali inaanza mwezi wa 7 tarehe 1 hadi mwisho wa tarehe 6 mwaka ujao. Katika huu mwaka on maternal health, katika program ya Linda Mama, unajua pale mbele kumekuwa na fununu ati hiyo Linda Mama imetolewa, ipo. Katika hii mwaka tumeweka 4.1 billion shillings. Kumaanisha kila mama mjamzito ukienda kliniki ujiandikishe. Serikali itahakikisha ya kwamba unafanya kliniki zako 4 kabla ya kujifungua. Serikali inakulipia wakati wa kujifungua hata kama kutakuwa na complications. Na pia inakulipia kliniki 4 baada ya kujifungua. Hizo ndio outcomes ambazo performance contract yangu inasema maternal health isisonge chini, iende chini, yeah, isiende juu, irudi chini.
Irudi chini, naam.
Watoto wenye wako na afya, je, tunapoteza watoto wangapi wenye below 5 years? Iko katika performance contract yangu. So pale mwisho wa mwaka tutakuwa tunaangalia, je, kama mwaka huu watoto ambao walikufa due to child mortality ni 2%, je, mwaka ujao wameenda juu ama wameenda chini? Hiyo ndio ambayo iko kwenye performance contract yangu. Ya pili, tumesema ya kwamba hizi hospitali tunataka ziwe ziko na dawa, ziko na equipment, ziko na wauguzi. Hiyo iko kwenye performance contract yangu. Mwaka ujao tutakuwa tumehakikisha ya kwamba tumefill hizo gaps ama la. Na ndio kwa maana jana tulizindua assessment. Nataka nijue ni wapi naanzia. Tukisema Sikhendu iko na wauguzi watatu, nahitaji watano, nipimwe. Nakumbuka hii afya is a bit tricky kwa sababu tunafanya pamoja na governors. So kuna ile ambayo governors watafanya, kuna ile ambayo sisi kama national tutafanya. Asante.
Okay, lakini umesema at least engagement zimeanza kati ya wizara yako na serikali za kaunti.
Yes.
Nimeona kuna baadhi ya kaunti ambao wamefanya vizuri, waziri, katika kuboresha sekta ya afya. Lakini kando na hayo ni kwamba again, wizara hii kuna scandal ya mambo ya mosquito nets na kukawa na issues katika upande wa procurement, donor funding ikarudi. How are we prepared now? Na waziri, utaseal vipi? Manake it looks like ni wizara ambayo iko na interest nyingi sana.
Sana. Unajua popote pale kuna pesa, kuna interest. Na si pesa kidogo.
Sasa utaseal vipi hizi loopholes?
Kwanza nataka ni kurekebishe ile donor funding haikurudi.
Haikurudi.
Haikurudi kwenye donor.
Okay.
Kile ambacho kilitendeka ni kwamba donor alisema wacha mimi mwenyewe nikanunue.
Okay.
Lakini si ati pesa ilirudia donor.
So alisema atanunua mwenyewe.
So Global Fund wenyewe wananunua hizi nets kufikia mwezi wa 11 zitakuwa nchini, na Wakenya wataona tukizindua vile tunaanza kupeana hizo mosquito nets ili kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanalala kwenye, inaitwa nini? Kwenye net.
Okay.
So pesa hazikurudi. Na nini ambacho nimefanya kuhakikisha ya kwamba tuna take care of our procurement rules and regulations, because hapo ndio penye kulikuwa na shida.
Yes.
Governance issues.
Okay.
Na ndio kwa maana nilianza kusema nimerekebisha KEMSA. Governance ni nani wasimamizi? Je, wanahakikisha ya kwamba Rules and regulations zinafuatwa ama vipi. Na ndio kwa maana hiyo mabadiliko ambayo tumefanya, nimesema niko 100% sure ya kwamba wataweza kuensure ya kwamba rules and regulations zinafanya nini, zinafuatwa.
Zinafuatwa.
Na si KEMSA peke yake, tuko na institutions mingi.
Okay.
Kwa mfano niko na NHIF. Kulikuwa na maneno ya zile hospitali gushi ambazo zilikuwa zinafanya tu claims.
Yeah.
Mbona tumefanya assessment? Sasa tutajua hospitali A inaweza kufanya kazi 1 2 3, ili wasije wakaclaim ya kwamba wamefanya surgery ili hali hawana uwezo wa kufanya surgery.
Okay.
So all institutions, we are dealing with the governance issues, kuhakikisha ya kwamba uongozi uko sawa, kuhakikisha ya kwamba wanafuata rules and regulations, kuensure ya kwamba pesa zinatumika vizuri.
Alright. Jirani zetu Tanzania wanasema by at least 2030 watakuwa wamefanya zero infection rates ya HIV stroke AIDS. Na ni juzi tu ambapo kulikuwa na ripoti ambayo ilitoka ya kwamba at least tume reduce njia ya maambukizi isipokuwa tu sehemu za Nyanza na part of Rift Valley. So waziri, again, tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba na sisi pia kama jirani zetu kule nchini Tanzania angalau na sisi pia tuweze kufikia? Sijui labda yako inaweza kuwa by 2020 kusema kwamba I mean, by 20 instead of 2020, 2030 yao, si tuseme at least by 2025 tutakuwa na zero infection rates.
Wacha pia ni kurekebishe, si mambo na zero infection rates.
Okay.
Their commitment ni kwamba hakutakuwa na transfer ya mother to child ya HIV by 2030 Tanzania.
Okay. Aha.
Wakenya wafurahi kwa sababu sisi target yetu, na tulikuwa kule Dar es Salaam ambao huu mkataba ulitengenezwa.
Okay.
Mimi kama waziri wa afya wa Kenya nilisahihi mkataba ule ambao niliweka, nilisema sisi kama Kenya hatutangoja 2030.
Ulikuwa pale.
Sisi tumeandika 2027.
Okay.
Kufikia 2027 tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mama, hakuna yule ambayo anajifungua mtoto ambaye ako na HIV.
Okay.
Ni nini tunafanya? Kwanza ni kuhakikisha ya kwamba wamama waende clinic. Na ndio kwa maana tumeweka hii Linda Mama program.
Okay.
Ukienda clinic, Linda Mama program inafanya kazi.
Na inafanya kazi bado?
Nimeambia Wakenya mwaka huu 2023 2024 tumeweka 4.1 billion.
Okay. Okay.
Inafanya kazi.
Okay.
So ukishaenda kwenye kliniki utapimwa. Ukipatikana ni kwamba uko na virusi, kuna ile dawa ambayo unapewa ili kuzuia wewe usiambukize mtoto ambaye hajazaliwa.
Okay.
So kila mama ambaye ataenda kliniki na apatikane ako na virusi atapewa hiyo dawa. Hiyo ndio ambayo tunataka kufanya. Lakini tena la muhimu, tuko na kutumia zinaitwa nini hizo vitu? Hizo za kuprevent HIV.
Ehe, ehe. Hizo hizo.
Sijui jina kwa Kiswahili mimi. Lakini hizo mipira ya kondomu pia ipo, na niliona juzi mtu amesema hatuna za kutosha.
Mipira ya kondomu. Yes. Ehe.
Tuko na za kutosha hivi sasa kwenye stock.
Ziko za kutosha. Maanake kuna wakati kulikuwa na shortage, waziri.
Sasa hamna shortage kwenye KEMSA, na nimeongea na CEO wangu weekend, we have 3 months of supply.
Okay.
Yani miezi 3 ijayo tuko na condoms ambazo zitatupeleka miezi 3 ijayo.
Ehe.
Tumeshaanza procurement ya kuhakikisha ya kwamba by the time hizi miezi 3 zinaisha iko. Kwa hivyo hizo pia ziko za kukinga virusi vya ukimwi.
Okay.
But mimi kama mama mzazi, haswa sana Mkristo, ningependa kuonya vijana wetu tujikinge, tuepuke.
Si vijana peke yake, kila mtu, waziri.
Kila mtu, wacha tu niseme hivyo.
Ehe.
Mambo ambayo yatatuweka kwenye shida ya kupata virusi tuepuke tu nayo.
Yeah.
Yes, kama wewe ni msichana, subiri ukapate mchumba kisha ukaweze kuengage.
Okay.
Na kama hautaweza basi tumia hiyo kondomu ambayo we have sufficient quantities.
Alright, naona tumesalia na dakika 3 waziri, kabla sijakuacha angalau uendelee na shughuli nyingine, but I need to ask you this. Unajua nataka kukuuliza nini waziri?
Najua we most likely unataka kuuliza mambo ya matisi, sijui ama ni nini unataka kuuliza, uliza tu.
What really happened, you and the OCS?
Nikikuangalia wewe umri wako, I think nakushinda umri kidogo. Na mimi wakati ambapo I was growing up kule kijijini, na Wakenya wanajua mimi ni mtoto wa askari.
Okay.
Unaweza imagine kukuwa na mama askari na baba askari.
Okay.
Kwa hivyo kwanza ninajali sana maslahi ya askari. Kwa hivyo mimi ni mtoto wa askari mama, askari baba. Lakini wakati tulikuwa kule tuna grow up, ikiwa kwa mfano uko kwa barabara unaenda shuleni na umeengage kwenye utundu fulani, eh? Utundu fulani, Headmistress ama headmaster wa shule nyingine amekupata na wewe si mwanafunzi wa shule yake, atakuadhibu ama hatakuadhibu?
Atakuadhibu.
Si atakuadhibu?
Yes.
Na hivi ndio vile ilivyo, wacha nikueleze. Headmaster ukipatikana na makosa wakati ule anakuadhibu. Kisha tena ambia ule headmaster kulikuwa hivyo, kwa sababu anajua ya kwamba hata yule headmaster wa shule yako pia akikupata atakuadhibu vile tu amekuadhibu. Kwa hivyo sitaki kusema mambo mengi kushinda pale, but hivyo ndio vile hivyo.
Okay. Umetujibu na mafumbo though.
Elewa basi.
Okay.
Ama hamtaki turudi pale. Elewa basi.
Okay.
Na tulikuwa na society nzuri. Yeah, I'm sure Wakenya wanajua hizo siku mambo ya nidhamu ilikuwa juu sana. Yeah, si kama sasa hivi. Na
Kiasi cha kwamba watu walikuwa wanasema looks like the government is really confused. How can a CS transfer an OCS?
Hakuna confusion kwenye serikali.
Okay.
Serikali ni a going concern.
Okay.
Hakuna confusion. Ni kufanya kazi, tunafanya kazi. Yes.
Haujanijibu bado. How can a CS transfer an OCS?
Unajua tena la kushangaza Wakenya jameni. Hilo tu ndio swali. Mbona hamuulizi kuliendaje, kulikuwa na nini?
Okay.
Unajua lazima kuna hii culture wa Kenya, lazima tuwe tayari sasa kuangalia what are the issues, not exactly what was done.
Okay.
Yeah, na vile nimesema nidhamu ni nidhamu tu.
Okay.
Yeah.
Aha. Okay. Asante sana Waziri Nakhumicha Wafula. Thank you so much kwa kuweza kupitia katika studio zetu za Radio Zaidi ya Radio. Listening to you, we have confidence in you.
Ah, shukran.
Na yes, na tuna matumaini ya kwamba kazi itafanyika katika Wizara ya Afya, kwa sababu tunajua kwamba bila hii afya then hakuna kitu tutakuwa tunafanya katika taifa.
Nashukuru sana. Asante sana kwa kunipa muda kuongea na Wanakenya. Nataka kuambia waketi wangoje.
Okay.
Dereva yuko ushukani.
Yuko usukani, eh?
Na pia Wakenya wakiona kuna jambo ambalo nahitaji kujua mimi kama waziri, wawe tayari kunieleza, kwa sababu lazima afya turudishe wapi?
Okay.
Mashinani. Wajua hii serikali ni ya bottom up. Mambo yanaanzia chini. Tunahakikisha ya kwamba pale chini watu wako sawa, tukipanda juu. Kwa hivyo niko tayari kupata feedback.
Alright.
Ukiona kuna health facility kuna shida, nieleze, na mimi tutafanya kazi pamoja na governors kuhakikisha ya kwamba mambo ya afya tunadumisha.
Alright. Waziri, na tukitafuta tena uje, manake tulimsikia juzi naibu rais Rigathi Gachagua anasema wengine hata wanatafutwa kwa media interviews hawapatikani.
Asante sana.
You are busy changing clothes from one airport to the other, waziri.
Sidhani alitaja jina la mtu yoyote.
Hakutaja jina, lakini tunasema tu, tunasema tukitafutana tuje tuzungumze.
Hakutaja jina. Na sasa si mimi niko hapa. Mimi si niko hapa.
Yes.
Yes. So next time ukihitaji, mnaona kuna jambo ambalo nahitaji kueleza Wakenya, I am happy to come, kwa sababu Wakenya wanafaa kujua ni nini kinaendelea. Na nikiona hamniiti, mimi nitajiinvite pia nije nieleze Wakenya vile tu.
Utakuja.
Haswa hiyo mwezi wa Oktoba, Mashujaa Day, wanafaa kujua nini tunafanya.
Alright. So si wewe lakini waziri, I hope yule ambaye anabadilisha nguo kutoka airport moja mpaka nyingine.
Asante sana. Ah, si mimi. Lakini ujue pia katika kwenda nje tunaenda kwa nini?
Okay.
Ni kwa sababu ya maslahi ya Wakenya.
Yeah.
Si ati tumeenda raha. Pia ni kwa sababu ya maslahi ya Wakenya.
Ni kwa sababu ya Wakenya.
Yes.
Alright. Asante sana Waziri Nakhumicha Wafula. Thank you so much for passing by katika Radio Zaidi ya Radio, and all the best katika kazi yako waziri.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana na karibu sana.
Asante.